As you know, yeah. Kipi kikukwamishacho, kipi kivurugacho mipango? Kipaji, ujuzi unavyoanza vipi, unasikiliza michongo? Sila simu, sila bando, sila internet, sila fiber, sila mix, sila yes.
Wanangu wa bodaboda wako hapa wanazidi kujipatia mafuta, lakini lengo ni moja tu, waweze kufikia ndoto zao, si ndio?
Ndio pigo zetu.
Yas kama Yas kwanza tunaikubali Yas ya, yani nikisema Yas yani sasa sijui nisemeje. Yani kwanza ni kampuni babu kubwa ya nadhani Kinyerezi yote wanaitambua Yas, na ndio maana vijana boda boda tunazidi kuwa pamoja na Yas.
Unatumia mtandao wa Yas?
Yes.
Huduma gani kwenye mtandao wa Yas pale ambao wewe unaitumia mara kwa mara na unaona unaielewa zaidi?
Huduma ya Mixx by Yas.
Zamani Tigo Pesa, si ndio? Si ndio?
Yes.
Unaelewa vizuri?
Kama kawaida.
Aha. Unatuma pesa Na kutoa pesa.
na kutoa pesa. Yes.
Ah.
Mimi kwa kuwa ni mtu wa miamala, huwa nafurahia sana nafanya miamala yangu na Yas.
Hii miamala unafanya sasa hivi inaitwa Mixx by Yas, si ndio?
Ndio.
Zamani ilikuwa inaitwaje? Tigo Pesa.
Nimepishana na mtu. Ananiambia, mzee, vipi ushapata mafuta? Nikasema kwa hiyo wanatoa kweli? Sema wanatoa, nenda. Ndio nikaja mara ya pili.
Sasa hivi umefika.
Nimefika.
Basi hapa kuna kuponi yako, kiongozi anakukabidhi kuweza kupata mafuta.